Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru Mungu wetu. Tunasema asante kwa siku ya leo. Asante, tumeiona Baba siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Tunakuinua juu Baba, maana wastahili kuinuliwa. Tunakushukuru kwa zawadi ya uzima, tunakushukuru kwa zawadi ya afya. Tunakushukuru Baba, tumeiona siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaishusha miungu mingine, ni uchafu, ni takataka. Tunamshusha Baali, tunamshusha Lusifa, tunamshusha Shetani. Kwetu ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe, tunakuabudu wewe, tunakutukuza wewe, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, Mungu wa vita, Alfa na Omega. Wewe ni baba yetu, hatuna baba mwingine. Wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Wewe ni Bwana wetu, sisi ni mabibi harusi wako. Tunakupenda Bwana, wajua mioyo yetu. Tunakushukuru kwa kutukutanisha tena siku ya leo katika madhabahu yako itakatifu, tena kwa ajili ya jina lako. Tunakushukuru Simba wa Yuda. Nitumie Baba, mimi ni chombo chako. Nitumie ukaseme na watoto wako, ukawafundishe Baba. Shanda rabo sende ribo shanda rikantarabobo sende ribo shantara kapasende rinterebo shanda rabobo sente rikapantarabo sonde rashanda rabo sente rikarabo shanda rabo sonte renterebo shanda rabobo sente rakapanda rabo sente renteri kondorobo santa rabo shirikanda rabo son ranterebo sente rikanda rabo sente. Ni wewe Baba, ni wewe Mungu wetu, ni wewe watosha. Rasanda rabo shente rika panta rabo sanda. Simba wa Yuda, ni wewe watosha. Alfa na Omega, ni wewe watosha. Wewe ni kila kitu Bwana. Ni wewe wastahili Baba, ni wewe wastahili Mungu wetu. Utukufu na heshima na nguvu na mamlaka vyote vina wewe Baba. Sante Mungu wa rehema, sante Baba. Ninayazamisha masikio ya kila mmoja mmoja ndani ya damu yako Baba. Ninayatakasa, nafungua ufahamu wao sasa. Ninaondoa kila uzito, naachia wepesi Baba. Naachia wepesi wakasikie somo lako, wakalielewe Baba, wakapate kuliishi. Maana tupo nyakati za mwisho Bwana, unakusanya taifa lako takatifu. Rasha rabo santa raka panterebo sende rikorobo shantaranda rabo sende rekanda rabo sondo ribontereka pasherebo santa rabo shende rikarabo sanda rabo shende. Tupo tayari Baba, tupo tayari kujifunza, tupo tayari kukusikia Baba, tupo tayari. Nitumie mimi, ni chombo chako tu, mimi ni taifa lako takatifu. Nitumie Baba, kafikishe ujumbe, kafikishe somo, ukawalishe watoto wako chakula ulichoandalia siku ya leo. Shanda rabo sente rikarabontorobosanda rapantarabo shanda rabobosende rikandarabosonto ribontorokoposende rapantarabo shanda rakapanterebo sende riboshanda rikorobondorobo sanda rakanterebo shanda rabobosende rinderebo santa rakapashente. Sante Bwana Yesu, sante. Tunaibariki hata siku ya leo, tunaizamisha ndani ya bahari ya damu yako Baba. Nafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu Baba, nafunga magonjwa na kila uharibifu, nasambaratisha kila mitego ya adui kwa yoyote aliyetegewa Baba, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninaibariki siku ya leo Baba, tunaomba tuanze pamoja na wewe, tumalize pamoja na wewe, Alfa na Omega. Rikarabontorobosanda rapanterebo shanda rakapanterebo sende rikorobonterebo sharabo sente rikarabo sanda rabo shanda renterebo santa rakapanterebo sente Ni wewe mwenye nguvu, mwenye mamlaka na utiisho mbinguni juu na duniani. Ni wewe Mungu wa miungu, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe mfalme wa amani. Niko ambaye niko, Simba wa Yuda, ni wewe Baba. Rinterebo ntaraka pantarabo santa rabo shere kantarabo sen renderebo santa raka pantarabo shanda rikanda rabo sente ripantarabo shanda rabo sente. Sante Baba, sante Mungu mwenye nguvu, sante ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema kila anayemwamini Yesu ametumwa kuihubiri Injili. Kila anayemwamini Yesu ametumwa kuihubiri Injili. Tutasoma kitabu kitakatifu Marko 16 mstari wa 15. Marko 16 mstari wa 15. Ninasoma kwa jina la Yesu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Hii ni Marko 16 mstari wa 15 mpaka 16. Marko 16 mstari wa 15 mpaka 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini hatahukumiwa. Haya ni maneno ambayo Bwana mwenyewe alituachia. Hii ni kazi ambayo Bwana mwenyewe alitupa au ametupa. Haya ni maneno ambayo Yesu mwenyewe, Bwana mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake. Wanafunzi wake ni mimi na wewe. Yeyote anayemkiri Yesu, hapo hapo anavishwa vazi la kuwa mwanafunzi wa Yesu, vazi la kuwa askari wa Yesu, vazi la kuwa mwakilishi wa Yesu, vazi la kuwa balozi wa Yesu. Ndio maana tunaona humu ni Jesuschrist Ambassador. Ambassador ni balozi. Kwa hiyo muhimu, maadamu wewe umo ndani humu, una wajibu wa kusambaza, kueneza injili ya Bwana. Wewe ni askari, wewe ni balozi. Kazi ya balozi ni kumwakilisha rais aliyemtuma kukaa katika nchi hiyo. Na sisi tuliomkiri Yesu, tunaomwamini, ni mabalozi wa Yesu, ni wawakilishi wa Yesu hapa duniani. Tumetumwa tumwakilishe Yesu hapa duniani, tufanye kazi yake, tuihubiri, watu wamjue huyu Yesu. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo Bwana mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake. Lakini alipokufa msalabani, wanafunzi wake ni sisi wanadamu wote tunaomwamini. Bwana anatuambia au ametuambia au anatuhimiza, kila anayemwamini ni lazima ana wajibu, ametumwa kuihubiri Injili. Mtu akimwamini Yesu anamchukua Yesu ndani yake, na akishamchukua Yesu ndani yake anatakiwa ampeleke Yesu kwa watu, asikae naye yeye peke yake. Hili ndio kosa ambalo wengi wanalifanya kwa sasa. Mtu amemkiri Yesu, amemwamini Yesu, amempokea Yesu, amemjua Yesu, amemruhusu Yesu aingie ndani yake, anamfanya huyu Yesu ni wa kwake peke yake. Hapana, tunakosea. Mtu akimwamini Yesu anamchukua Yesu ndani yake, Yesu anaingia ndani yake. Akishamchukua huyu Yesu ndani yake, anatakiwa sasa ampeleke huyu Yesu kwa watu, asikae naye yeye peke yake. Tunapaswa tuwe mfano wa matendo mema, tuyaishi hayo tunayoyapeleka. Usiwe mtenda dhambi, usiwe mzinzi, usiwe mchafu, Usiwe una kashfa mbaya huku unapeleka injili ya Yesu. Huku unapeleka injili ya Yesu. Kwa kuwa injili ya Yesu tunatakiwa sisi tunaoipeleka tuwe mfano. Tuwe mfano ili kupitia sisi, kupitia na injili tunaoipeleka, watu wapate kubadilika na kuishi utakatifu ambao tunaupeleka, na kuishi usafi ambao tunaupeleka, na kuishi injili iliyo safi ambayo tunaipeleka. Kwa matendo yetu mema yaambatane nasi, yawe mfano kwa tunaowapelekea injili, ili wapate badilika na kuishi utakatifu, maana Mungu tunayempeleka ni mtakatifu. Tumepewa wajibu wa kila mtu kutumwa kuhubiri injili. Lakini tunapoenda kuhubiri injili lazima sisi kwanza tujitakase. Sisi kwanza tutengeneze. Sisi kwanza tuwe wasafi. Sisi kwanza tufanane na yale tunayoyapeleka na yale tunayoyazungumza. Tufanane na huyu Yesu tunayemzungumza, huyu Yesu tunayempeleka, kwamba ni msafi, hana mawaa, anatenda mema, na sisi tufanane, tuishi mfano wake, ili tunapopeleka watu wanapotuona matendo yetu, wanapoiona na hii injili, wanapomwona na huyu Yesu tuliombeba, wafurahi, waseme na sisi tunataka tumfuate huyu Yesu wao, na sisi tunataka tufuate matendo mema yao, tuache matendo mabaya, tufuate matendo mema. Kwa hiyo tusipeleke injili huku ni mzinzi, tusipeleke injili huku tuna dhambi, tusipeleke injili huku ni wezi, tusipeleke injili huku ni vibaka, tusipeleke injili huku dunia inatuona huyu jana alikuwa anazini gesti, huyu ana wanawake au ana wanaume wengi ambao wanazini nao kila siku, tena anazini nao peupe kila siku, anabadilisha wanawake pale gesti. Lakini asubuhi wanakuona unabadilisha, jioni umebeba Biblia, umebeba neno la Mungu, unapita unahubiria watu injili. Tunaambiwa hivi tunamdhalilisha Bwana, hivi tunamwaibisha huyu Yesu. Maana kabla hawajamjadili huyu Yesu uliyembeba, wanasema angalia matendo yake, kama yeye ni mzinzi, kama yeye anaishi hivi, sasa huyu Yesu wake tutawezaje kumfuata? Kwa hiyo hapa ni nani ambaye anayechafuliwa? Yesu anachafuliwa. Kwa hiyo tuwe makini tunaopeleka injili, tujitakase, tuwe wasafi, matendo yetu yaendane na yale tunayoyazungumza. Lakini zaidi yote tuvae viatu visafi vilivyo na utayari wa kupeleka injili iliyo safi, maana Mungu tunayempeleka ni Mungu msafi, ni mtakatifu, ni taifa takatifu. Mfano, mtu anayetembeza biashara njiani siku zote anakuwa makini. Hebu angalia mfano, mtu amebeba mayai, amebeba trei za mayai, anakuwa makini ili trei lisidondoke mayai yakaharibika, ili trei isidondoke hata yai moja likamponyoka likapasuka. Huyu mtu anatembea kwa umakini. Huyu ni mfanya biashara. Anapotembeza biashara zake njiani, amebeba matunda, amebeba mayai, amebeba kitu chochote cha thamani ambacho anajua kikidondoka hiki kitu nimeharibu, kikidondoka hiki kitu ajira yangu nimeiharibu, kikidondoka hichi kitu kula yangu nimeiharibu, pato langu nimeliharibu. Sasa unakuta mtu huyu anakuwa makini, anapaswa kuwa makini, maana mtu anajua mtaji wake ndio huo huo, anaweka umakini. Ndivyo nasi Bwana twapasa kumbeba kwa umakini. Kama sisi tu biashara zetu, kama sisi tu mayai yetu kwenye trei tunatembea nayo kwa umakini, tunaogopa yasidondoke. Ule umakini tunatakiwa na Yesu vile vile tumbebe kwa umakini, tuhakikishe hadondoki, tuhakikishe hatumchafui, tuhakikishe hatujichafui tukamfanya huyu Bwana atuache, aache makazi yake, aache hekalu lake, atuache. Tutembee kwa umakini. Kama sisi wanadamu tu tunaweza kuweka umakini kwa vitu vyetu, je, huyu Mungu twapasa kuwa makini, twapasa kumbeba kwa umakini, twapasa Kutembea kwa umakini, maana mtu anajua mtaji wake ndio huo huo, anaweka umakini. Basi nasi Bwana twapaswa kumbeba kwa umakini, watu wakabatizwe, watoke kwenye giza na kuja kwenye nuru, watu watubu wamrudie Bwana na kuacha njia zao mbaya kupitia sisi. Kuhubiri Injili ni jukumu la kila mmoja wetu. Tutadaiwa nafsi za ndugu zetu, tutadaiwa nafsi za watu wetu wa karibu na wale ambao wokovu wao tulipaswa wafikia ili wamjue Yesu kupitia sisi waweze kuingia ufalme wa mbinguni. Anayemwonea Bwana aibu kumuhubiri, naye Bwana atamwonea aibu siku ya mwisho. Tuishinde roho ya aibu na kufunga milango ya hofu, milango ya mashaka, milango ya kujihukumu ambayo wengi inawasumbua. Wanaona aibu kumuhubiri Bwana, ila hawaoni aibu kutenda dhambi. Angalia sasa, kila anayemwamini Yesu, ulipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari umemwamini. Pasipo kumwamini huyu Yesu usingempokea. Kitu cha kwanza unamsikia, cha pili unamwamini, tatu unamkiri. Kumkiri ndio ile sala ya toba, unaamua sasa namkiri, nampokea huyu Yesu, ingia ndani ya maisha yangu, nimekubali kutengana na shetani, nimekubali kuacha ufalme wa giza, naingia ufalme wako wa nuru. Umemkiri Yesu, umemkubali Yesu, umempokea Yesu. Sasa wajibu wako kuanzia pale umevishwa katika ulimwengu wa roho vazi la uaskari wa Yesu. Bwana anasema, wako wapi askari wangu? Wako wapi askari wangu? Wamenibeba tu, lakini hawataki kunipeleka, hawataki kunitambulisha, hawataki kuniunganisha na watu hao wa karibu. Tunaambiwa damu zao zitatulilia. Mwingine ili apate kuokoka, apate kuingia ufalme wa mbinguni, anakuhitaji wewe. Ni lazima mtu atumike, ni lazima sababu itokee, na sababu hii lazima imfikie kupitia mtu. Kupitia wewe Bwana anafikia wengi. Kupitia wewe Bwana anakomboa wengi. Kupitia mimi Bwana anafikia wengi. Kupitia mimi Bwana anakomboa wengi. Bwana anahitaji mtu. Nilitafuta mtu miongoni mwenu atakayeacha njia zake mbaya, akakubali kuishi maisha ya utakatifu, akakubali kuvaa viatu vya injili iliyo safi, akanipeleka kwa wanadamu. Bwana anatafuta mtu. Mtu huyu ni wewe, mtu huyu ni mimi, watu hawa ni sisi. Hivyo angalia, wengi wamempokea Yesu sawa, wamemkiri Yesu sawa, lakini ukimwambia hebu toka, nenda kahubiri, nenda kamweleze hata jirani yako habari za huyu Yesu, anakwambia naona aibu. Ile ni roho ambayo adui ameituma kwako. Sasa mtu huyu huyu muulize, mbona kutenda dhambi haoni aibu, lakini kumhubiri huyu Yesu anaona aibu? Na wengine mnaona hata aibu. Mtu unamwambia shalom, Bwana Yesu asifiwe mbele za watu, anaona hata aibu kujibu. Anakusalimia nzuri tu, naendelea vizuri, habari ya siku. Hapana, umesalimiwa Bwana Yesu asifiwe. Mbona wakiwasalimiaga ile salamu ya dunia hii, ile mambo, mtu haraka haraka unaitikia poa. Kwa nini unaposalimiwa unamuinua Mungu wako unaona aibu? Bwana anasema atawatapika. Bwana anasema atawaonea naye aibu siku ya mwisho. Atatuonea aibu siku ya mwisho. Kama tunavyomwonea aibu, na yeye atatuonea aibu hivyo hivyo siku ya mwisho. Hivyo kila anayemwamini Yesu ana wajibu, ni askari wa Bwana, avae viatu vya utayari wa kupeleka injili iliyo safi, aishi matendo mema, aishi maisha ya utakatifu, ambebe Yesu, aende akamtembeze, akamwakilishe Yesu, aende akamsambaze huyu Yesu kwa wengine, ili watu wapate kukombolewa, wapate kutoka maisha ya giza, waingie maisha ya nuru, wamjue huyu Yesu. Tusalishe watu wengi sana sala za toba.
Tuwaeleze wengi habari za ufalme wa mbinguni, tuwaeleze uzuri wa Yesu ili nao wampende huyu Yesu, watengeneze na huyu Yesu, wamrudie na kuingia ufalme wa mbinguni. Yesu alipanda mbegu ya imani ndani yetu, imani ya wokovu, imani ya toba na imani ya ukombozi wa nafsi, ili tupate pokea nafsi mpya zenye utakaso kwa ajili ya kuishi ufalme wake wa mbinguni ulio na utakaso na utakatifu. Adui anajua jukumu na wajibu wa kila anayemwamini Yesu. Anajua, ana jukumu, ana assignment, ana kazi ya kufanya, kupeleka Injili. Kila aliyeokolewa anatakiwa apeleke Injili. Na ndio maana adui anachofanya, anawazuia ili washindwe kupeleka Injili. Na wao wanapofungua milango yao kuwa wazi, adui anachofanya, anapiga roho ya hofu, anapiga roho ya mashaka. Mtu anakuwa na hofu, sijui kama nitaweza kuongea, sijui kama nitaweza kuhubiri, sijui. Mbona kutenda dhambi huna hofu? Mbona kutenda dhambi huna mashaka? Ujiulize ulize, sijui kama nitaweza kuhubiri, sijui kama nitaweza kufanya hivi. Mwingine anakuwa na mashaka, anakuwa na hofu. Ni milango hiyo umeifungua na adui, kwa kuwa anajua una wajibu wa kupeleka Injili, anakaza hii milango kuhakikisha kwamba kila unapotaka kupeleka Injili unasema ninaona aibu, sijui kama watu watanielewa, sijui kama nitaeleweka, sijui sauti yangu kama ni nzuri, sijui kama. Unakuwa na maswali mengi ya sijui, sijui na mashaka mengi na wasiwasi na kujihukumu, hata kujiona kuwa huenda nikienda kupeleka Injili nikiongea watu watanidharau, nitadharaulika, nitaonekana kama nimechanganyikiwa, nitaonekana nisiyefaa, nitaonekana nimepotea njia. Wengine mnaogopa kupeleka Injili kwa ajili ya watu wenu waliowazunguka, marafiki, ndugu. Watanisema, watanicheka, wataniambia kwa nini nimehama huku, nimemkimbilia Yesu. Hakuna ndugu utakayeenda naye mbinguni. Ye mwenyewe anapaswa kutengeneza na Bwana. Hata hawa tunaowang'ang'ania na kuwaona wa thamani, tunawapa heshima na kuwaogopa kwamba nikifanya hivi huyu atanikasirikia, nikifanya hivi huyu nitatengana naye, nikifanya hivi huyu ataniacha. Hata hawa tunaodhani watatuacha. Kifo kikitokea, mtengano lazima utokee kati yako na wewe. Kama yeye hajatengeneza na Bwana atabaki hapa duniani. Kama yeye hajatengeneza na Bwana atakwenda motoni. Eneo pekee la kuchagua ni hapa duniani. Hawa tunaowaonea uchungu, tunaowaonea ugumu kutengana nao, kuwaacha kwa ajili ya Injili ya Yesu, tunaambiwa siku itakapofika ni lazima tutatengana nao, tutake au tusitake. Hivyo ni heri ukachagua kutengana nao sasa, ukafuata njia ya utakatifu, njia sahihi, ukatengeneza na kuokoa nafsi yako. Angalia, wengine wanaogopa kudharaulika, wanaogopa kutengwa watakapomhubiri Bwana na kuchagua njia nyembamba inayochaguliwa na wachache walio tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Mtu anaona ni heri niende njia hii pana kama wengine, ni heri niende njia hii pana na mimi nionekane kwamba na mimi ni wa fashion, na mimi nionekane kwamba na mimi ni wa dunia hii, na mimi nionekane kwamba ninakwenda njia ya wengi. Angalia, siku zote njia ya wengi na uharibifu mbele. Maana njia ya wengi, asilimia kubwa anayewaongoza ni kipofu. Sasa kipofu anawaongoza, huku mbele kuna shimo, ndio unakuta wote wanaenda wanatumbukia kwenye shimo, wanadhani ni njia, wanakwenda wanatumbukia, wakizani wale waliowatangulia wamefika, kumbe wenzao walishatumbukiaga kwenye shimo zamani, wameshuka kuzimu. Lakini njia nyembamba, njia iliyosonga, njia ambayo ni nzuri, ni wachache, ni hawa ambao wako tayari kutengwa kwa ajili ya Yesu, wako tayari kudharaulika kwa ajili ya Yesu, wako tayari, wanajua kwamba tunadharaulika, tunatengwa, ni huyu tu wa nje, wanyama hana faida huyu, acha atengwe, hana faida. Wanaangalia yule wa ndani, wanamtengenezea yule kesho yake iliyo njema, wanamtengenezea yule kesho yake iliyo nzuri. Kwa nini tunahangaika na leo? Twapasa tuiangalie kesho. Leo itajipigania yenyewe, lakini kesho ndio tunatakiwa tuitengeneze, ambayo kesho yetu ndio hii ya uzima wa milele.
Hivyo tunapaswa tusiogope kudharaulika, tusiogope kutengwa tunapomhubiri Bwana na kuchagua njia nyembamba inayochaguliwa na wachache, na wale waliochagua ni wale tu walio tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Iwapo umeokolewa, unamwamini Yesu na bado hujaanza kumuhubiri Yesu, anza sasa. Usije daiwa damu za watu waliotakiwa pelekewa Yesu, pelekewa Injili kupitia wewe. Usije ukadaiwa. Katika maswali tutakayoulizwa, angalia wengine pia. Mnapokuwa mnatoka hapa mmechomoka kwenye miili yenu, yapo maswali mnaulizwa. Katika maswali haya, ulimpokea Yesu duniani? Lakini swali lingine ambalo linaloulizwa, ambalo ndio hili linahusu somo la leo. Je, ulihubiri Injili? Ulimhubiri huyu Yesu kwa wengine? Ulileta mavuno kwa Bwana? Watu mmeokoka, hata mtu mmoja tu kumhubiria haujawahi. Hata mtu mmoja tu kumsalisha sala ya toba hujawahi. Hata mmoja kumleta kwa Yesu hujawahi. Unadhani ni jukumu la watumwa? Unadhani ni jukumu la mitume, sijui la manabii, kwamba ndio kazi yao? Hapana. Hata wale ni askari wa Yesu kama wewe. Kila mtu aliyemkiri Yesu, anayemwamini, ana wajibu. Ana wajibu wa kumpeleka huyu Yesu. Hivyo ni jukumu la kila mmoja kumleta huyu Yesu. Iwapo umeokolewa, unamwamini Yesu na bado hujaanza kumhubiri Yesu, narudia tena, anza sasa. Usije daiwa damu za watu waliotakiwa pelekewa Yesu kupitia wewe, maana hata wewe umempokea Yesu, umeletewa Yesu kupitia mtu fulani. Alikusalisha sala ya toba, alikueleza habari za Yesu kwanza, ukamwamini huyu Yesu, ukasalishwa sala ya toba, alikuunganisha na Yesu. Nawe pia wapo ambao kupitia wewe wataunganishwa au watamjua Yesu na kumwamini na kumkiri na kuingia ufalme wake wa mbinguni. Wakati ni sasa, tusipoteze, tumletee Bwana mavuno. Parapanda imekaribia pigwa. Watakatifu wa Bwana kurudi mbinguni, muda umeshakaribia. Wengine washaanza rudi tayari, wamemaliza mwendo wao vizuri na Bwana, vita wamevishinda vya dunia hii na imani wameilinda. Wengine unyakuo wao ndio huo, mauti inapowakuta ndio wamenyakuliwa hivyo. Mafuriko yanavyotokea, wengine wanavyokufa, ndio unyakuo huo. Ndio maana tunaambiwa hamjui muda wala saa, kwa sababu Bwana atakuja kama mvamizi, atakuja ghafla. Ndio maana tunaambiwa muangalie Bwana wetu atakapokuja, asije akatukuta wengine tupo uchi. Atakapokuja asije akatukuta wengine tumetupa mavazi yetu ya utakatifu, tumerudi duniani. Asije akaja akakuta wengine taa zimeisha ndani yetu, mafuta yameisha na taa zimezima. Tusiwe kama wale wanawali watano wapumbavu. Walimaliza mafuta yao, walijua bado wana muda, walijua huenda bado wataenda kununua, watapata muda, na wakajipa matumaini, twendeni tukanunue. Tukirudi Bwana wetu tutamkuta bado tunaendelea kumsubiri. Nini kilitokea? Wakiwa njiani Bwana wao alikuja, aliwabeba wale tu walio tayari, taa zao zinazowaka. Ndivyo Bwana atakavyokuja. Anakuja kama mwivi, anavamia ghafla. Na shangaa operation imepita, watu wameondolewa. Angalia mabomu, kwani watu wanajua kwamba mchana wa leo au usiku wa leo au asubuhi ya leo kuna bomu litarushwa. Watu wanashangaa tu, pup, bomu limetokea. Watu wanajikuta wameungana na Yesu mawinguni. Ndio unyakuo huo unaenda kwa njia hiyo sasa. Muda umekwisha, hatujui ya kesho. Tunaambiwa muda wowote tuwe kama mama mjamzito, muda wowote lolote linaweza likatokea. Muda wowote mtoto anaweza katoka tumboni akaitwa mama, akatoka kuwa katika title ya mjamzito akawa title ya mama fulani, ana mtoto sasa, sio mjamzito tena. Hivyo tunapaswa Wakati ni sasa, tusipoteze, tumletee Bwana mavuno. Parapanda imekaribia pigwa. Watakatifu wa Bwana kurudi mbinguni umeshafika. Mungu anahitaji mtu ili afanye kazi yake duniani. Mungu ni roho, shetani ni roho pia. Mungu anahitaji mtu afanye kazi hapa duniani. Shetani pia anahitaji mtu afanye kazi hapa duniani ya uharibifu. Angalia, shetani anatumia ushawishi mwingi, anatumia watu wengi kupeleka wengi mavuno kwake. Angalia kama sasa tunaona huyu mnyama ambaye amefunuliwa sasa, technology. Angalia haya ma TikTok, angalia ma Instagram, angalia ma Facebook, angalia hata hizi WhatsApp. Wengi wanatumia muda mwingi kwenye hivi vitu. Hana muda hata wa kusoma neno la Mungu, hana hata muda wa kumtafakari Mungu. Asubuhi mpaka jioni yuko busy kwenye mitandao. Ni mnyama huyu namuinamia. Tuliambiwa mnyama atakapokuja watu watampenda, watamfurahia, watamuona mzuri. Kwani nini kinatokea saizi? Angalia watu wako busy kwenye mamitandao. Ni mnyama huyu, mnamfurahia, mnamchekea, mnamuinua, mnamsujudia mnyama. Lakini pamoja na hayo yote, angalia kupitia huyu huyu mnyama dhambi nyingi zinatendeka. Angalia hata ma YouTube. Tunaangalia ma YouTube sawa, lakini unakuta mtu mwingine kuanzia asubuhi mpaka jioni anaangalia YouTube mavitu ambayo ni machafu. Na pale tu anapoangalia hivi vitu anaandikiwa hati ya mashtaka. Mtu huyu ikitokea tu amekufa, hawezi kuona mbingu, moja kwa moja kuzimu. Ni wangapi ambao wanashuka kuzimu? Tunaambiwa ni wengi, ni wengi. Lakini hata hivi vitu ambavyo ni YouTube, sijui mitandao hii, yupo mtu aliyetumika kutengeneza. Yupo mwanzilishi ambaye huyu anapeleka nafsi za wengi kuzimu. Kwa hiyo hata shetani alipata mtu wa kumtumia, akatengeneza Instagram, akatengeneza WhatsApp, akatengeneza TikTok. Na kupitia yeye mamilioni ya watu wanashuka kuzimu kwa ajili yake, kupitia yeye. Lakini Bwana anasema, wako wapi askari wangu? Wamenikiri sawa, lakini wanakaa wananibeba mimi peke yao, wananifanya mimi ni Mungu wa peke yao. Mimi sio Mungu wa peke yao. Sikufa pale msalabani kwa ajili yao peke yao. Nilikufa kwa ajili ya wanadamu wote, dunia nzima. Watoke wakanihubiri. Watoke wakanihubiri. Angalia hata wanafunzi wake. Bwana aliwaambia, pelekeni Injili, mkale mwili wangu, kwa neno langu mkawahubirie watu, pelekeni Injili. Wakabaki mwilini wanakula mikate, wakabaki mwilini wanamega mikate, wakabaki mwilini. Angalia Yesu alipowatokea, wameshachelewesha kazi yake kwa muda mrefu tayari. Akawaambia, huu sio wito. Mimi wakati niko na nyinyi tulikuwa tunamega mikate kila siku, nilikuwa na nyinyi tu peke yenu. Kwa nini msifate mfano? Tulikuwa tunazunguka vijiji na vijiji na peleka habari njema za ufalme wa mbinguni. Nilikuwa nawaonyesha na nyinyi, nikishaondoka mtafanya kazi hii, mtapita kila maeneo kuhubiri habari njema, habari za ufalme wangu, watu watubu waingie ufalme wa mbinguni. Sikuwaita kwa wachache, nimewaita kwa wote. Pelekeni Injili. Ndivyo na wewe, usibaki peke yako. Umekuwa tu ni mwombaji, muda mwingi unasoma tu Biblia, muda mwingi unafanya maombi tu, muda mwingi, lakini uko tu ndani, hakuna hata mmoja uliompeleka kwa Yesu. Bwana nakuona na wewe ni wale wale. Peleka Injili, toka nje, kahubiri habari za wokovu. Waeleze watu habari za Yesu, waeleze watu habari za unyakuo, muda umekwisha. Tubuni, tengenezeni njia zenu. Angalia hata wale waliotumwa, walioitwa wakomboe na warudishe watu, wameacha hata kusalisha watu sala za toba, wako bize na injili za mafanikio. Mafanikio yana faida gani kwa sasa na muda wenyewe ushaisha? Yesu anarudi. Hata hayo mnayoyahangaikia mtayaacha duniani, tutayaacha duniani. Hivyo basi tusimame sasa, askari wake, tusimame, tutoke tukahubiri injili kwa mataifa, tutoke tumpeleke Yesu kwa mataifa, tuwafanye watu wamwamini, wampokee, wabatizwe, ili Bwana apate mavuno mengi.
Tuvae silaha zake sasa, tukamtangaze kila kona, ili wengi wapate kumwamini na kutengeneza naye. Wakati ni sasa wa kuihubiri Injili. Amka uangaze, amka uangaze, nuru yako isha kuzukia. Amka uangaze, peleka nuru yako, peleka nuru hiyo. Amka uangaze, peleka nuru hiyo kwa wengine, ili nao wapate angaziwa. Maana hakuna anayewasha taa akaificha chini ya pishi lake, bali ataiweka juu ili imwangazie vizuri na ipate angazia na wengine pia. Ndivyo yatupaswa tumpeleke Yesu, tusimfiche Yesu na kumfanya kuwa ni wetu peke yetu, bali tumtangaze wengi wapate kumjua, kumwamini. Tusione aibu kuhubiri Injili, maana tukimwonea Bwana aibu, naye atatuonea aibu na kutukana siku ya hukumu, siku ya mwisho. Usiangalie unapohubiri kwamba watakucheka, watakudharau, watakutukana. Heshima yako, taji lako ni kuu sana na ni la heshima sana mbinguni kuliko duniani. Hao wanaokucheka, wataokudharau, wataokuona huyu naye amekuwa ni old fashion, huyu naye amerudi amekuwa mlokole, huyu naye, watakulilia na kusaga meno siku ya mwisho. Watasema laiti tungejua na sisi tungefanya kama alivyofanya. Angalia mwenzetu ameingia ufalme wa mbinguni. Sasa hapa ni nani aliye mpumbavu na nani aliyekuwa sio mpumbavu? Aliye mpumbavu ni yule aliyedharau, kwa upumbavu wake akaangamia. Lakini huyu aliyekuwa na hekima ya Mungu, aliyemruhusu hekima muongoze ndani yake, hekima aishi ndani yake, hekima atumike ndani yake, ambaye ni Yesu, aliokoa nafsi yake, hakwenda motoni. Ewe askari wa Bwana, ewe taifa takatifu, wewe ni askari wa Bwana. Tuvae silaha katika ulimwengu wa roho. Tuwe tayari sasa, tutoke. Wengine hebu fikiria unyakuo ukatokea kesho. Ni watu wangapi umewapeleka kwa Bwana? Ni watu wangapi umewahubiria Injili? Angalia hata wewe. Kwani Yesu ulimpokea wewe kama wewe? Si alitumika mtu? Wengine mmempokea Yesu kupitia vitabu, tunashukuru. Wengine mmempokea Yesu kwa kusalishwa sala ya toba, tunashukuru pia. Bwana amejivunia mavuno. Hivyo kilitokea kitu au alitokea mtu alitumika kukuletea huyu Yesu, na wewe ukampokea. Na wewe tumika pia kumpeleka huyu Yesu na wengine wakampokea. Wapo wengine hawatafikiwa na Injili bila wewe kuipeleka hiyo Injili. Lazima wewe uipeleke hiyo Injili ili na wao kama wewe ulivyoletewa hiyo Injili, ulivyopelekewa, na wao pia wapate kumpokea huyu Yesu. Hivyo kila mtu ana wajibu. Na wengine mnadhani mpo humu katika madhabahu, mpo tu kwamba mnakuja mnajifunza tu masomo kila siku, mnasikia, mnatengenezwa. Muwe askari wa Bwana. Ndio maana inaitwa Jesuschrist Ambassador International. Ambassador ni balozi, hata wewe ni balozi wa Yesu. Toka kamhubiri Yesu, toka mpeleke huyu Yesu, salisha sala za toba. Bwana nataka mavuno mengi. Pita mitaani, salisha sala za toba, saidia watu wengi wamrudie Yesu. Acha kujihukumu hukumu, acha kuwa na mashaka, acha kuwa na wasiwasi kwamba mimi sauti yangu sijui kama watanielewa, mbona kuongea hauna mashaka kwamba sijui nikiongea watu watanielewa hawatanielewa, basi uwe bubu. Maana kama kuongea unaweza kuongea, kwa nini kumhubiri huyu Yesu ushindwe? Tunapaswa sasa tuamke, tuamke, tumpeleke huyu Yesu, tumuhubiri huyu Yesu. Wengi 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 kupitia sisi, kupitia wewe, kupitia mimi, kupitia sisi, wamjue huyu Yesu, wamrudie. Baba, ninakushukuru Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu, Simba wa Yuda, Alfa na Omega. Baba, ninasema asante kwa somo hili. Baba, ninafungua mioyo yao sasa. Ninang'oa kila ugumu Baba, ninang'oa kila ugumu.
Ninang'oa kila mapando adui aliyapanda, mapando ya hofu, mapando ya woga, mapando ya wasiwasi na kujihukumu. Umenipa mamlaka ya kuvunja, kung'oa na kuharibu. Baba, ninang'oa mapando yote na yachoma moto na kuyaseta kuzimu. Naachia damu yako ipite katika mioyo yao sasa, ipite katika akili na ufahamu wao. Ninawasafisha sasa, nawazamisha watoto wako wote ndani ya bahari ya damu yako Bwana. Tunafanya agano na wewe tena, agano la damu yako Bwana, kuwa sisi ni taifa lako takatifu, ni askari wako tunaosimama, mabalozi wako tukikuwakilisha Bwana. Nawavisha roho ya ujasiri sasa na viatu visafi, ninaosha miguu yao kwa damu yako ya thamani na maji yako yaliyomwagika ubavuni pale msalabani Bwana. Naosha miguu yao sasa, ninaivisha utayari wa kupeleka injili iliyo safi. Nawavisha ujasiri pia wa kwenda kukuhubiri wewe Bwana, wakiwa na imani, wakiwa na chepeo ya wokovu. Hawa ni taifa lako takatifu. Wanatoka sasa Baba, wanaenda kukuhubiri, wanaenda kukupeleka Bwana kwa mataifa, wanaenda kukuhubiri, wanaenda kukuletea mavuno mengi. Wamesikia Bwana, wamesikia Baba, wamesikia, wanaenda kufanya kazi sasa. Wamefunguliwa masikio yao. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kuwafungua na kuwaweka huru. Sante Baba, sante Mungu wa rehema, pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen.